Fursa inavyoruhusu nitakuja, tutakuwa na vikao vyetu na tutaongea kwa kirefu zaidi. Lakini kwa leo, la kwanza ni washukuruni nyote. Nimewaona viongozi wetu wa dini, baba askofu, shehe wetu wa mkoa, wachungaji, padri pamoja na viongozi wengine wote wa dini. Nimewaona marafiki wa jomba zangu toka kote kule walikotoka. Nimewaona na wakandarasi wetu wamefika na wenyewe. Yote haya tumshukuru Mungu ametukutanisha hapa, lakini na tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi. Tumefika hapa kwa sababu ya utekelezaji mzuri wa Dr. Samia wa kufungua barabara za mijini na vijijini. Barabara hii ya kuanzia Singida kuja mpaka hapa Kizaga, kwa wale wanaotokea kata zile, mnakumbuka wakati nagombea mara ya kwanza nilisema huu mfupa mzito huu mimi nitauweza. Lakini niwaambieni, nilishahangaika miaka yote hii nikiwa mbunge, maanake hii ni awamu ya tatu sasa. Palikuwa pagumu mno, lakini kwa Samia niligusa tu kidogo tu, nimegusa kidogo tu, tayari pia ziteka, tayari fedha zimeshakuja na wakandarasi hao hapo. Kwa hiyo Dr. Samia amewasaidieni ninyi, mtapita ile njia, itarahisisha sana kufika Singida, itarahisisha sana kuyatoa mazao pale na kufika sokoni, lakini pia amenisaidia na mimi ile ahadi ambayo niliingia nayo imetimia. Ingi ntondo ingi aza wazi ila maswali ya zama adha mingi, si hiyo ni bwana, si hiyo ni Antoine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa utekelezaji bora wa ilani, na si barabara hii tu, kwa sababu mimi niko kwenye chungu, najua fedha zinavyotiririka majimbo yote ya nchi hii, fedha zinakwenda. TARURA ilikuwaga inapata bilioni 200, 300 kwa nchi nzima. Sasa tumeshazidi trilioni 1. Mnaweza mkaona jinsi mama anavyofanya kazi. Na sio sekta ya barabara, madaraja hivyo hivyo, madarasa hivyo hivyo, lakini na wanafunzi mavyuoni hivyo hivyo. Juzi wakati anaingia, wanafunzi wa mikopo ya elimu ya juu zaidi ya wanafunzi 20,000 walikuwa wanakosa mikopo. Ndani ya miaka yake michache aliyoingia, bajeti imetoka takriban bilioni 400, sasa inaikaribia trilioni 1 miaka miwili. Hao ni watoto wa kila familia, kila kijiji wanapata hizo fedha. Na bajeti ya elimu sio bajeti ya kwenye vitabu, ni watoto wanapata fedha wako mashuleni. Elimu bila ada ilikuwa shule za msingi, sekondari. Mama ndani ya miaka mitatu amepiga kidato cha 5 na 6, ambacho sasa hivi ni watoto wengi wanatoka mpaka Ntwike kule mpaka Kidaru wanapata fedha hizo. Na baada ya hapo akapiga na elimu ya kati, vyuo vya kati vile, kapiga na elimu ya ufundi. Mama yuko kazini, simwategelani. Kwa hiyo kwa kazi hii ambayo anafanya, ameongea vizuri sana kaka yangu Profesa Kitila. 2025 tunachukua tunaweka wa, tunachukua tunaweka wa, si hiyo ni Antoine. Na katika siku zinazokuja, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu mbunge leo nimepata fursa, nikuombe nitumie muda wako kuwaambia ndugu zangu kule kazi zinaendelea, na nawashukuru sana waheshimiwa madiwani pamoja na mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Mnaona nondo zinaendelea. Daraja la mto pale Kinkungu na kwenyewe wanatafuta mkandarasi, nadhani nondo mtaziona zinaendelea. Mlimani pale kilomita 3 zile zilishasalia kwenda Wala pale zinaendelea. Na sasa hivi fedha tumeweka kutoka Wala kwenda mpaka Ntwike, na tumeweka fedha nyingine kutoka Malendi kwenda kutoka Msai kwenda mpaka Malendi.
Kutandika ni daraja la Pamsagi, kutandika ni daraja la Penaluluma, kutandika ni daraja la Ntempe inukuwa nukuno kana kutanduleni barabara ya Paulemo. Sweni njia hizo naza kele zishagile. Si hiyo ni antoana. Ni panzalalaga tuluzenzi. Nuku kenalili ya daraja na lilonzie kwaso. Kwa hiyo hizo zote tumpongeze sana rais wetu kwa kazi kubwa anazozifanya. Niliona nigusie na baadhi ya maeneo maneno ya hapa jimboni kwa sababu nimekuja kwa wananchi wangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe unielewe tu hivyo hivyo. Alafu na lugha yetu huwa tamu sana. Lakini si hayo tu. Nimewaambia mambo ya aina hii yanafanyika nchi nzima. Na leo kwa kuwa wabunge wengine wapo hapa, Dr. Samia anapasua barabara inatokea Handeni inakuja mpaka Singida kwa mpigo. Anapasua barabara inatoka Karatu inakuja mpaka hapa Mkalama, inanyosha mpaka Meatu, inaenda mpaka Maswa kule, inapita huko kwa ndugu zangu huko Usukumani. Ndio hivyo litakuwa limenyoka lilami na watakuwa wanaachia usukani ya wanakinzira, yani watakuwa limepasuka. Lakini sio hivyo tu, anafungua barabara ambayo waheshimiwa wabunge wa Singida wote wa majimbo na wa viti maalum wanasemeaga kila siku. Nimewaona wabunge wa viti maalum kwa niaba ya wabunge wengine wa majimbo ambao leo wako kwenye shughuli za kamati. Inayotokea Singida inaenda Ilongero inaunganisha, na baba askofu alishaisema sana, inaenda inaunganisha hospitali karibu 4, na yenyewe imo kwenye mpango wa mwaka huu na fedha zake zipo. Inawekwa nyingine inayokuja inatokea Iguguno inaenda paka daraja la Sibiti, na yenyewe ipo na fedha zake zipo. Lakini sisi hapa watu wa mkoa wa Singida kwenda Mbeya bado tunazungukia Dodoma, Iringa, Songwe ndo tuende Mbeya. Samia akasema kwa nini mnazunguka huko? Na wabunge wa maeneo haya mapacha wa Manyoni wako hapa. Anachofanya mama, mimi ni mtaalamu, hayo anayofanya hiyo ndo taaluma yangu. Niwaambieni, mkiona watu wanabishana ni tofauti za kimitazamo. Msifanye hilo ni jambo la kufa na kupona. Ni tofauti za kimitazamo. Ni namna ambavyo kila mtu yeye anaona anataka kuendesha uchumi kwa njia ipi ya uchumi. Kwa mfano, nawapa mfano mmoja, na ninyi mnafuatilia haya mambo, si ni ya dunia nzima. Marekani, utaratibu wao wa uchumi inajulikana tangu zamani, ni utaratibu wa uchumi wa kibepari. Inajulikana ni uchumi wa soko kwa lugha ya kisasa ambayo ina staha. Ni uchumi wa soko. Ukienda China tangu zamani, tangu za rais wao wa kwanza, ni wajamaa, vitu vyao vinaendeshwa na serikali, biashara inafanywa na serikali. Sasa kama wenzetu wanaotupinga wao uchumi wao wanataka biashara zote zifanywe na serikali, wawaambie wananchi kwamba hiyo ndio philosophy yao ambayo wanataka kutumia. Kama wao wanataka ninyi wote na private sector yote isifanye biashara sector, yani hata ninyi hapa, hata tukitaka kutengeneza kabarabara hapa tuseme serikali ipeleke greda lake, kwamba ninyi wote mnaofanya fanya vijenzi kaeni nyumbani kwenu. Kama wao watataka shughuli zote zifanywe na serikali, hiyo ni filosofi yao. Sisi anachokisema Dr. Samia kwamba shughuli za uchumi zifanywe na wananchi ambao ndio sekta binafsi. Serikali ifanye kazi ile tu ambayo sekta binafsi haiwezi kufanya, kwa sababu tumeshaongezeka mno kwa idadi. Hatuwezi wote tukawa waajiriwa wa halmashauri. Sijui kama mnanielewa. Kwa kuwa hatuwezi wote tukawa waajiriwa wa halmashauri, serikali iwaachie shughuli ambazo ninyi watu kwa ngazi ya mtu binafsi, makampuni binafsi mnaweza kufanya, ndio ajira zenu. Sasa kama wenzetu wanatupinga kwenye hilo, kwanza watumie lugha za staha, lakini pili waheshimu, kwa sababu hii ni njia ya kuendesha uchumi. Ndivyo ilivyo.
Hatuwezi tukawa tunapingana kwa sababu tunabishana kwa mtazamo, alafu mpaka tukataka kufanya vita kwa sababu tunabishana mtazamo. Niwape mifano rahisi tu ya maisha ya kila siku. Niwape mifano rahisi tu ya maisha ya kila siku, muone kwamba ni mabishano ya kimtazamo, na hayo ndo ambayo yakitajwa kwa Kiswahili yanaonekana kama mambo makubwa sana. Uwekezaji. Uwekezaji ni kuondoa kwa watu walio wengi hivi, unaweka mtu afanye kwa ufanisi. Niwape mifano iliyo rahisi ambayo tunaweza tukaelewa kwa urahisi. Oneni jinsi ilivyokuwa kazi kuwekeza tu kwenye klabu ya Simba. Oneni ilivyokuwa kazi kuwekeza tu kwenye klabu ya Yanga. Na kwile tulikuwa tunapambana kila siku. Wanataka kuchukua klabu zetu, wanataka kuchukua klabu zetu. Ipasilani, hebu oneni sasa baada ya uwekezaji Simba iko Super Cup, Yanga iko 5-5. Hapo uwekezaji ubine pasi. Mifano ya jinsi ambavyo huwa tunavutana tukisikia neno uwekezaji. Oneni makomando na oneni wazee wanavyokuwa wakali, walivyokuwa wakali. Mtu anaweka hela yake pale Simba. Hebu oneni, haya maklabu ya magharibi yote yalikuwa yakija Tanzania, yalikuwa yanajipakulia tu. Goli 5. Sisi ndo tulikuwa tunapigwa hizo. Vilabu vyote jamani, nadanganya? Wakati huo wachezaji wanakunywa maji ya drip yale ya viroba yale. Tulikuwa tunatandikwa tu hapo. Tunatandikwa tu, tandikwa tu. Wakaja watu sasa wanataka kuwekeza. Oneni hasira zilivyokuwa. Hawa wanataka kuchukua klabu zetu, wanataka kuchukua klabu zetu. Kwa mbinde sana ikawekezwa. Alafu sasa hivi sisi tunatambiana tu. Wayanga tunatambiana na Wasimba tunatambiana. Lakini je, kwa viroba vyetu tungewafunga ile Ahli? Tungewafunga? Eh? Sema tena, uwekezaji. Ingani njia zitambo la gwazama pana kabisa. Gale bandari ya gulagigwa. Epataine, hebu niambieni, hebu sasa tulikutambula neza kenaka. Hebu niambieni. Hivi leo hii ndio maana nawaambia hizi ni philosopher, tusigombane kuhusu philosophy. Ni philosophy tu, philosophy tu, philosophy. Ni paradigm, ni mtazamo. Tusigombane kuhusu mitazamo. Nawaambia mfano mwingine. Hapa Sekenke. Sekenke hii hapa. Hebu chukulieni, kwa sababu kwa wenzetu wa China hiyo inawezekana. Hebu chukulieni hapa Sekenke, sisi mlima tunapanda kwa juu. Akatokea mtu akasema, kwa nini mnapanda kwa juu? China wanafanya. Akasema sasa, au pale Kitonga pale tunapoteza sana maisha ya watu. Akatokea mtu akasema, mimi nataka nitoboe chini, msipande mlima. Na nikishatoboa chini watu watakuwa wanapita chini. Ndio mlima ni wa kwetu pale, sisi Wahehe pale ndio wa kwetu, ndio huyu mtu ametoboa. Hivi siku ikitokea tumetofautiana, anaweza akabeba mlima wa Iringa ule? Anaweza akabeba mlima. Kuna mtu anaweza akabeba mlima wetu hapa Sekenke Kumongoi tuli. Sasa moja ni mtazamo. Mimi nadhani tusigombane kuhusu mitazamo. Kama watu wenzetu wana mtazamo wa kwao, waelezee wa kwao. Sisi tunataka tuiwezeshe sekta binafsi, tuingize fedha nyingi ili fedha hizo ziwasaidie nyie wananchi wa kila siku wa kawaida. Tuongeze lango lile, lile ni lango. Bandari wala sio madini, bandari lile ni lango. Madini ukimpa mtu achimbe ataondoka naye. Akichimba anaondoka naye. Lakini lango kadri anavyoongeza ukubwa ndio anafungulia zaidi fedha nyingi zaidi. Fedha zile zikija nyingi zaidi, tutaajiri walimu wengi zaidi. Sasa hivi hatujaajiri walimu wa kutosha. Mkienda kwenye uwiano hatujaajiri wa kutosha. Tutaajiri manesi wengi zaidi. Tumeshatengeneza vituo vya afya vingi. Vingine vina nesi mmoja masaa 24. Tutaajiri wengi zaidi. Muntegelele ndoana. Sasa wenzetu hawa wanaokuwa wana mtazamo wao, sisi hatuwahukumu kwa mtazamo wao, ndio ni mtazamo wao, lakini wasijipe haki ile ya Mafarisayo kwamba kile wanachowaza wao ndio wako na haki sana na ndio kilicho sahihi sana.
Wasemee mtazamo wao, na sisi tunasemea na tunawaambieni kwa nini tunafanya hivi. Tunafanya hivi kwa sababu tuna tatizo la ajira. Tunataka sekta binafsi ikue. Tunataka fedha zije nyingi, hatutaki kurudisha kodi ya kichwa. Mwantege ila ndoana. Alafu wengine tunawajua tena, wasiwaharibie heshima viongozi ambao tunawaheshimu sana. Wengine tunawajua kaugonjwa ka uchaguzi kameshafika, embula si alulumbikana, wameshaanza ile homa ya uchaguzi. Wanajua likishafika li uchaguzi, wanalijua balaa la CCM. Wanalijua balaa la CCM. Sasa wanatumia tumia na mada zingine zingine. Tusigawe nchi, twendeni tuonane kwenye uchaguzi. Wala tusigawe nchi. Nchi hii ni ya Watanzania wote, wenye vyama na wasio na vyama. Tusigawe nchi kwa kulazimishia ili watu wagawanyike kwa maslahi ya uchaguzi. Tulieni uchaguzi ufike. Tena uchaguzi mmoja ambao nausubiri kwa hamu sana, kinali ntungelo wengawana, ni uchaguzi unaokuja. Niliona niseme na hiyo kwa sababu kwa kweli haya mambo yanakuwa mengi mengi na yanawagawa watu wetu mpaka huku vijijini. Haya ni mambo ya kiuchumi, utaratibu wa uchumi. Mnaweza mkaamua serikali kuendesha biashara zote, ninyi wananchi mnakosa ajira. Leo hii hapa tukisema taasisi ya serikali, na wala serikali wala haijaishiwa taasisi, inaweza ikatumia JKT, ikatumia magereza kujenga nani zote zile mnazojenga nyinyi. Wala haijaishiwa taasisi. Lakini ikifanya hivyo ninyi wote mnakosa kazi huko. Kweli si kweli? Tumeamua kutumia sekta binafsi kuendesha uchumi. Na hiyo ni falsafa ya kiuchumi. Kama wenzetu wanataka mambo yote yafanywe na serikali, hiyo ni falsafa yao. Tukutane kwenye uchaguzi, wao wanadi hiyo, sisi tutanadi hii. Kwani kwa nini tuwagawe wananchi? Kwa nini tuwagawe wananchi? Tutumie vilugha vya ajabu ajabu mpaka tuwagawe wananchi? No, tusiwagawe wananchi wetu. La mwisho, lakini si mwisho kwa umuhimu, wakati nikiwa namalizia kwenda kuchukua nafasi yangu ya kukaa pale, nakushukuru sana kaka yangu Profesa Kitila. Mungu akubariki sana. Moja, wewe umekuwa kaka na umekuwa ukitoa mfano. Abasi ndo anajua siri. Abasi mwenezi wetu yule pale anajua siri. Mimi hata kusoma PhD, msukumo ule ulitokana na wewe. Nilimwambiaga Abasi siku nyingi sana mwaka 2011, mwaka 2011 wakati najiandikisha, ananiambia hapana wapiga kwa serikali kilusho mayani, kwamba mbona umeshaingia serikalini bado unasoma nini? Nikamwambia kuna mwaka profesa, wakati ule alikuwa dokta, kuna mwaka dokta atakuja, alafu mashabiki wanaonipinga watasema wanamgombea dokta, mimi sio dokta, na naongola kushule. Lakini kwa kupitia hiyo imenisaidia nikasoma. Kwa hiyo profesa, nakushukuru sana. Umekuwa kiongozi wa mfano, nakushukuru sana. Lakini kubwa zaidi nakushukuru sana kwa kweli kwa kauli ambayo umeitoa hapa. Ni kweli wananchi wetu walikuwa wamegawanyika na wala si jambo la ajabu. Mumpongo langule kizagamba ningi sizikege ngulu siyo ne. Siyo ne. Lakini kama alivyosema kaka yangu Profesa Kitila, sisi tulishayamaliza. Nilikuwa nawaambia tangu siku nyingi kwamba kama ninyi mnagombana mnakosea, sisi hatujagombana. Tulikuwa tunapanga kugombea tu, ila hatukugombana. Sasa kama ninyi huku mlikuwa mwakepelela nukusuka mnafanya vibaya, sisi tulishaelewana, tulishafuta. Soyeza kufutile. Simantagelana kukia zimani makoti ishi. Kwa hiyo sisi hilo tulishalimaliza na kushukuru sana profesa kwa kulisema hilo, na kwa kweli najua ulikuwa na majukumu mengi na una majukumu mengine mengi. Nilipoleta mwaliko ulisema hili jambo la muhimu sana katika wilaya yetu, na wewe ni mwana wilaya, umeona uje. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kauli aliyotoa profesa na mimi niliyotoa hapa, ini enalimo pela kushangi ntugo kuna mulonje kudima sangu ile simani ingana.
Longo zitwalize didi manyankange. So ena pipe. Shikamaneni, shirikianeni na mwaka kesho tuna serikali za mitaa. Kuweni na kundi moja la CCM, kundi moja la Samia, na sisi wote ni Wanairambo. Mmenipata ndugu zangu? Huu ni wakati muhimu sana. Profesa, umetoa hiyo kauli katika muda muhimu sana ili watu wetu waweze kukaa vizuri. Lakini la mwisho, wakati namkabidhi Mike MC, nikushukuru sana kaka yangu Innocent Bashungwa. Wewe ni mtu muungwana sana, mnyenyekevu sana. Ulikuwa na sababu ya kutosha tu kukataa kuja. Ungeweza kusema ndio kwanza nasoma mafaili, nimeteuliwa juzi. Lakini ukasema kwa kuwa kazi ya Samia inaendelea na mimi naenda kwenye hiyo shughuli ya muhimu hiyo. Nakushukuru sana sana kwa kuja. Kwa kweli natufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Amesaidia sana kutengeneza uchumi wa wananchi hawa katika hilo eneo ambalo barabara hiyo inaenda kuzinduliwa. Mukembe tu antuana, si hiyo ni bwana. Nikiweza kukizijua kesa kesa kukiziduila pina pipe ipetungoile na ntende tulidu mpaka kumwisho pina kwa malelo kikao iki kukakitambwila tite ni milamu mia si yaso ni bwana. Basi peno mugendo atambula nikizi te milamu ni yaso si hiyo ni bwana, si hiyo ni ndwana. Haya, songe lisigizigi mukembe tu. Asanteni sana, asanteni sana.